And the president of the Kenya Rugby Union, Sasha Mutai, has expressed his disappointment over World Rugby's sudden rule change, which saw Kenyan teams Shujaa and Lionesses play in the 2026 HSBC Division 2 League. Meanwhile, Sasha has said that the government, through the Ministry of Sports, has committed to sponsor the national 15s team for a training camp in South Africa.
Tushapata wadhamini wa Simbas ambao wanaelekea kwenda Afrika Kusini mwezi huu, mwisho wa mwezi, wakijiandaa kombe la dunia qualifiers ambayo itakuwa Julai mwaka huu kule Uganda, na tuko na matumaini makubwa ya kwamba tutafuzu kuingia kombe la dunia. So 15s rugby sasa tunaipatia kipaumbele kama Kenya Rugby Union. Huyo main sponsor ni wizara. So serikali pia tungependa kuwaambia asante sana kwa mambo mazuri ambayo wamefanya. Kila wakati nyingi sana watu wako na mabeka na serikali, lakini serikali wanatusaidia sana katika mambo ya raga na kuendeleza timu ya taifa zote ya sevens na pia ya 15s.